Maafisa wa polisi eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, walifika hapa kumnusuru msichana huyu mwenye umri wa miaka 12 ambaye kwa muda sasa amefanywa mke wa pili na mzee Solomon Olepadi mwenye umri wa miaka 60.
Nimezoea kumbeba, lakini the last 3 days nimebeba yeye akiwa na mtoto wa kitu 12 years. Lakini baada hiyo siku 3, siku ya kwanza nikaenda nikaambiwa ni mtu mmoja mfanyikazi wa huyo, si mtoto yake, ni bibi yake.
Twende. Hiyo sitakimbia.
Olepadi ambaye anafanya kazi ya ulinzi alitiwa mbaroni na maafisa hao wa usalama, ila anashikilia ya kuwa msichana huyo ni mkewe halali na katu hapaswi kuzuiliwa na kupokonywa barafu yake ya moyo, kwani alitoa mahari yaliyohitajika kumfanya jiko lake kulingana na mila za jamii ya Wamaasai.
Hata kama umeoa wasichana wengine wa mbele, wakati hiyo ikakuwa sina mali. Wakati nilikuja kupata mali akaniambia hiyo urafiki yangu na ya baba yako usipotee, iko msichana ambaye hajasoma ndio itakupea. Hiyo sio kuiba, inajulikana.
Uliza wakiona jambo linaenda kombo, na pia kama huyu msichana kweli amepatiana na wazazi yake, pia hawa wamefanya makosa, kwa sababu huyu ni msichana, ukiangalia anatakikana kuwa ako shule saa hii anasoma, sio wakati wake wa kuolewa hujafika.
Olepadi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru huku uchunguzi ukianzishwa pamoja na wazazi wa msichana huyo kuchukuliwa hatua za kisheria. Eunice Omolo, QTV.